Vipi bwana?
Hakuna kingine zaidi ya kwamba unahitajika mwili wa yule binti.
Eh, ndio twende tukamsake sasa.
Okay, nafikiri bora iwe hivyo.
Nimekufuata wewe, twende kliniki.
Wewe binti unahitaji nini hapa?
Nimekufuata wewe, unahitajika kliniki sasa hivi.
Okay, subiri. Nimefunga nifungua milango yote huko nje.
Sawa sawa.
KP, tunachelewa ujue. Mimi nataka niwahi kupata huduma mapema maana kuna vitu sivielewi hapa.
Tulia bwana. Hakuna cha kliniki wala nini. Na leo ndio itakuwa mara yako ya mwisho kuvuta pumzi hapa duniani.
Sikiliza wewe binti. Ninahitaji pesa kuliko kitu chochote kile katika hii dunia. Na mtu pekee wa kunipatia mimi hizo pesa ni wewe.
KP, acha masiala ujue. Yaani unataka kunifanyia kitu kibaya, hali ya unajua fika mimi na mtoto wako tumboni. Na daftari ya mahudhurio ya kliniki hii hapa.
Hii ni Jini Kisirani na ni episode ya 15 tunakwenda kuitazama kupitia Movie in Swahili. Ninachokuomba ni wewe ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ni kusubscribe channel ili uwe unapata update na miendelezo ambayo inatoka kila siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Ijumaa. Hapa tunaachia season tofauti tofauti kama Dunia tunayo hapa, Last Chance tunayo hapa na First Love, zote nyingi ambazo unazijua wewe zinaziachia kutoka chaneli yangu. Kwa hiyo ninachokuomba ni kusubscribe ili uwe unapata update za kila siku. Nini ambacho kimejiri kupitia Jini Kisirani ni wewe kwenda kutazama kupitia chaneli yangu. Asante na utazamaji mwema.
Jini Kisirani bado amekuwa wa moto, bado anamtaka yule binti mwenye kiumbe tumboni. Ametoa masaa 24 binti apatikane. Imekuwa kipengele kwa kijana wetu Keipi. Keipi na rafiki yake Marongai wanajadiliana ni jinsi gani ya kumpata Keta, lakini kabla hawajamaliza maongezi, ghafla mlango ukagongwa, akaingia Keta. Marongai na Keipi wakaona wameangushia, kwani mtu waliokuwa wanamtafuta kajileta mwenyewe. Ikabaki plani ya kumpeleka kwenye chumba cha siri akaliwe na jini Zebu, lakini mipango yao iligonga mwamba, kwani siku hiyo Keta alikuwa na nguvu za Mungu. Keipi na Marongai walipigwa na radi. Binti Keta alijiuliza sana nguvu hizi zimetoka wapi, ndipo alipokumbuka kuwa alipokuwa hospitali nesi alimpatia lozali ili iwe ulinzi wa maisha yake dhidi ya wachawi na viumbe vya ajabu. Sini iliyofuata ni ya mzee Likoma. Kama tunavyojua, huyu mzee ni mtu wa komedi. Alisimuliwa na binti yake yote yaliyotokea mjengoni kwa Keipi, na yeye akataka kwenda kulipiza kisasi, akizani kile kitabu na kadi ya kliniki vina nguvu. Alitupa ile lozali na kwenda na daftari na kadi ya kliniki. Masikini ya Mungu, mzee Likoma aliambulia kipigo na kutekwa pia. Alipelekwa kwenye chumba cha siri akatafunywe na jini Zebu.
Kwenye sini ya mwisho ya episodi yetu, tumeona binti yake na mzee Likoma anakuja mjengoni mwa Keipi, nadhani anakuja kumkomboa baba yake mzee Likoma. Fuatilia episodi inayofuata kupitia chaneli yangu. Asante sana.